Ulikuwa rafiki wa karibu tangu hapo zamani. Tulipoanza shule nasi tukiwa watoto, ulikuwa mpole, msichana mwerevu tena mwenye adabu, kila mara mshindi. Sifa zako za urembo zikaenea kote na wengi wakakujua. Katikati ya safari ukaanza kugeuka, vijana mbalimbali walio karibu na mbali wakakufanya mpenzi, nawe ukakubali kuingilia mapenzi ya kiholela holela, na ukawachukia walio karibu wakikupa ushauri. Wengi wakakuonya chunga sana maisha, wengine wakasema badilisha mienendo, nawe ukawapuuza waenjoy maisha. Ukakosa bahati mrembo, ukabeba mimba, ukazunguka kote kutafuta ushauri juu ya mimba mrembo, na ukadanganywa toa kitu kidogo ukafanya abortion bila kushauriwa ni njia gani salama ya kujilinda bintiye. Ukaambiwa tumia mipira, ukasema si tamu. Basi panga uzazi, ukasema ni hyperactive. Kwa chuo kikuu mwendo ni ule ule, mapenzi kiholela. Kila mwaka mimba, kila mwaka abortion, ikakuwa mtindo. Siku baada ya siku raha ikapanda, ukaonja tajiri na maskini na mimba ni kawaida. Ukakuwa ATM mashine, kila kadi kuingia. Ukakuwa latrine, kila mtu kuleta haja. Ukakuwa dustbin ya takataka kutupwa. Ukakuwa daladala, kila mtu wa kupanda. Miaka 5 baada ya harusi bado hujapata mtoto. Kila siku kelele, bwana na wakwe zako wanataka mtoto. Daktari akasema beba mimba huwezi, na ya huzuni sana umepatwa na virusi vya ukimwi.